Mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan mabad. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha ufahamu wa funga ama fiqhu siyam, ambapo tunazungumzia mambo muhimu muhimu ambayo wewe kama Muislamu ni lazima uyafahamu ili usije ukaingia kwenye matatizo ama ukafanya mambo ambayo hayaruhusiwi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tunajiandaa sasa, ndio masaa ndio hayo, tumebakizwa siku chache tu tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hivyo natumai itakuwa umejiandaa katika mambo mengine, lakini sisi kama Africa TV tumeweza kuandalia kipindi hiki ili upate kuelewa masala mazima ya fiqh siyam kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuingia. Kwa hivyo natumai ya kwamba unafuatilizia kipindi hiki na ungana nasi hadi tamati ya kipindi hiki. Anaendesha kipindi hiki si mwingine bali ni Sheikh wetu ambaye amepita katika vipindi katika siku zilizopita. Kwa hivyo Sheikh wetu ataendelea, atatujulisha. Sheikh, mpate nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuzungumzia mambo katika vipindi vilivyopita, mambo ambayo yanatakiwa kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo ambayo hayatakiwi kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo kupoteza muda kwenye michezo, ambao tuweze kulizungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na masala ya michezo kama haya. Na leo tunaendelea mbele kukujuza mambo ambayo mara nyingi huwa yanatatiza watu kuhusiana na masala mazima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shekhe, kuna masala mara nyingi sisi tumeambiwa kuwa tunapotawadha tufanye tuzidishe ama tufanye mubalagha katika kuingiza maji puani, kusukutua, kuhakikisha kuwa unasukutua vizuri. Sasa umefunga na kuna masala ya udhu, na udhu ni lazima utie maji puani na kwenye mdomo. Sasa vipi katika hili? Je, tunafaa tutie kwa vile tumefunga tutie kidogo tu ama tuendelee kuzidisha? Na ni vipi ikiwa mtu atapitisha baadhi ya matone na huku amefunga? Na katika vipindi vilivyopita ulituambia chochote kinachoingia katika zile tundu saba basi kitakuwa kinafunguza. Sasa sisi tukitawadha tunatia maji kwenye pua na kwenye mdomo. Vipi hukumu yake Sheikh?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man talaba ilman yuqarribuhu ila maulah, amma ba'd. Ni swali zuri na wanazuoni wamelizungumzia, wamesema ile ile sunna almadmada wal istinshaq, kusukutua na kupandisha puani, alafu kuna istinthar puani afu kuyatoa. Haya mawili hayafanyiki katika mwezi wa Ramadhani, anasukutua tu mtu basi. Haruhusiwi kufanya ile kuna ni kubalighisha, kusafisha koo tunasema, au kupandisha puani, kwa sababu huenda yakamtoka yale maji yakaingia ndani, yakiingia ndani basi ina maana kafungua. Kwa hivyo hata katika vitabu vya fiqh utakuta illa fi sawm au illa fi Ramadhan, isipokuwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa maana hapandishi puani, hasukutui ile nini, hasafishi koo na hapandishi puani, anasukutua tu na kutema, anasukutua na kutema.
Okay, sawa sawa. Ikitokea sasa
Na kama ikitokea ndio kapandisha puani akaingia ndani au imeingia ndani kwa namna moja au nyingine, lakini imeingia ndani ya mwili wake, huyo amefungua na haruhusiwi kula, haruhusiwi kula hata kama amefungua.
haruhusiwi kula hata kama amefungua.
Iwe kafanya hivyo sala ya dhuhuri mathalan, atashinda mpaka jioni, atafuturu na watu wote. Siku ile ni deni, atailipa baada ya Ramadhani.
Subhanallah. Hivyo ni watu wawe waangalifu.
Kwa hivyo watu wawe waangalifu sana katika maeneo haya.
Subhanallah. Sawa sawa Sheikh.
Naam. Na ndio maana tukasema fiqhu asiyam. Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nadhani mmeweza kuelewa swala zima hili ambapo Sheikh ameweza kulizungumzia kuhusiana na masala ya kusukutua na kutia maji puani.
Tusizidishe mwanzo puani ndio tusivute kabisa maji ndani, na ikiwa ni masala ya kusukutua basi hakikisha kwamba hupeleki kooni huko yakaingia. Kwa hivyo wewe sukutua tu kawaida na uteme, kuwa makini kwa sababu usije ukajikosesha saum yako kwa sababu hii. Na alafu sheikh ukasema haruhusiwi kula, si ati akisha saumu yake hana akajipiga vizuri, ataendelea vile vile.
Harusi baada ya pale tena apiga mabiriani na mapilao, hapana.
Subhanallah, da sio mchezo. Tuje katika masala ya manukato sasa. Manukato, yani mtu akiwa anajipaka perfume ama udi, ile harufu ikawa inaingia ndani. Vipi sasa kuhusu swala zima la harufu?
Kama mtu atatumia perfume mwilini tu kikawaida, lakini kitu chochote kama tulivyosema kikiingia ndani ya tundu hizo, moja ya tundu zile saba ndani, huyo mtu akidi atakuwa amefungua, na hukumu yake ile ile tuliyosema mwanzo kwamba atajizuia mpaka jioni, atafuturu na wenye kufuturu, au tuseme ndo atakula baadaye Ramadhani atailipa. Kwa hivyo mtu anatakiwa aipulizie ile nguo yake mathalan, shamaliza ndo aivae.
Sasa huyu ambaye
Maana si rahisi nayo ile kuingia puani, si rahisi kwa sababu mnapiga katika nguo au unapaka katika mwili, ile ile haidhuru.
Ndio, sio rahisi. Aha. Okay. Sawa sawa Sheikh. Tayib, sasa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, la qaddar Allah kumetokea moto na ikakubidi ama watu wasaidie katika kuuzima moto ule, moto mkubwa ambao una moshi mwingi. Kuna watu wameleta mandoo wanaingia mle ndani, moshi mkubwa ukawa mtu anauingiza kwenye, unaingia, lakini ameenda kusaidia, ama itokee namna yote ile moshi mkubwa awe anaumeza ama anauvuta kwa pua. Sasa huyu naye ni vipi? Kwa sababu moshi ilishaingia ndani na amefunga, saumu yake inakuwaje Sheikh?
Katika kauli mbili za fuqaha aimatul madhahib al-arba'a, madhhabi mane, Imam Malik, Imam wetu Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris Shafi'i, katika kauli zake na wale wafuasi wake baadhi yake wanasema huyo mtu amefungua. Katika kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal na wafuasi wake wanasema huyo mtu hakufungua kwa sababu hakukusudia kulifanya lile jambo. Lile jambo limetokea bahati mbaya, kana kwamba yule mtu ambaye alikunywa maji alafu akakumbuka pale pale, hajafungua. Na katika kauli hizi mbili, alqaulu rajih na yenye nguvu ni ile hakufungua, maana yake alikwenda kusaidia watu ikatokea bahati mbaya.
Ndio.
Kwa hivyo imetegemea hasa kafanya makusudi au kufanya makusudi katika masuala kama hayo.
Sawa sawa. Kwa hivyo itategemea na nia yenyewe iko vipi.
Yenyewe
Sawa sawa. Kwa hivyo kauli raja ni kuwa hakufungua ikiwa amevuta bila kukusudia.
hakufungua.
Sawa sawa. Kwa sababu mwingine anaweza sema da, kwa hivyo sigara tunaweza tukapiga.
Tofauti.
Sawa sawa Sheikh. Kuna saa zingine inatokea damu zikawa zinatoka kwenye pua kwa namna yote.
Ndio.
Kuna watu ni wagonjwa, kuna mtu anaweza akatokea kidonda ndani ya pua, damu zikawa zinatoka kwenye pua ama ndani ya mdomo pia. Saa zingine mtu ikiwa ana matatizo ya ufizi, damu zikawa zinaweza zinachuruzika. Je, nini hukumu yake katika hili?
Ikiwa mtu katokwa na damu kwa ajili ya wanasema ruafi au namna yote maradhi ndani ikamtoka, ibo hajafungua, kwa sababu ipo hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wamedhoofisha, wengine wamepa nguvu, lakini yataqawa hasba turqihi, hadithi inapata nguvu. Mtume alifanya chuku, alipiga chuku katika Ramadhani na akaendelea na saumu yake. Ipo hadithi hiyo na wengine wameidhoofisha na nini, lakini alhasil kwamba huyo mtu saumu yake ipo, kuingia kitu ndani, lakini sio kutoka. Ndio maana utaona mtu anakwenda haja kama kawaida, vinatoka vitu ndani.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa anatoka na damu hajafungua.
Tayib,
Allahumma damu ya hedhi,
sawa sawa. Sasa damu ya mdomo alafu akaimeza.
itakuwa amefungua. Ikiwa damu ile imetoka afa akaimeza kana, huyu itakuwa amefungua. Na kumeza kitu tulisema ikiwa kiko katika sehemu hawezi kabisa kukirudisha nje, hajafungua.
Tayib.
Lakini kuna uwezo wa kuitema au kuitoa, akaimeza, huyo kafungua.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu kuwa makini katika masala mazima.
Katika masala
Sawa sawa Sheikh, nadhani wamekuelewa hilo. Pia sasa kuna mambo ambayo yanatokea hasa hasa kwenye nguzo mbili hizi za saum na haji. Kuna siku hizi kila kitu kinaendelea Sheikh. Kuna vidonge vimeletwa kwa ajili ya kusitisha hedhi kwa muda. Je, mwanamke sasa wanazitumia sana wanawake, ingawa watu wanapinga sana kuhusiana masala mazima ya hedhi kwenye haji na kwenye na masala kama haya. Sasa sisi lakini tunazungumzia funga Sheikh. Mwanamke hataki kuona deni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anaona apati fadhila zote. Sasa je, kidonge hiki kiko kama kishafika kwa mfano, kwa hivyo kipo na mtu anakula ili asipate ile hedhi yake ama siku zake. Je, huyu ambaye anatumia kidonge hiki sio mchana wa Ramadhani Sheikh, anatumia mathalan jioni ama siku mbili kabla Ramadhani, ili mwezi mzima aende bila kupata siku zake, vipi hukumu yake kwanza kutumia kitu kama hiki?
jioni, ulama alfuqaha almuasiruna minhum man mana minhum man ajaza. Wamegawanyika makundi mawili. Wapo waliosema vidonge kama hivyo, kama wasema vinatumika mausimu alhaji au vinatumika katika Ramadhani. Wapo waliozuia, lakini waliozuia wamezuia mimbabi siha, yani inaharibu afya ya mtu, kwa sababu ile kuzuia ile damu, ule ni uchafu wa mwezi mzima umejikusanya, ndio unahitaji kutolewa au kutoka, mtu kauzuia, ndio hiyo unauzuia.
Okay.
Lakini kuharibu saumu haiharibu saumu. Wame wengi wameingia mimbabi dharura, umeona, kwa sababu itamjia baadaye, itakuwa tabu sana labda kwake yeye kuweza kulipa ile saumu. Kwa hivyo ajazu baadhi
Kwa hivyo chochote ambacho, kwa hivyo kuna watu ambao wamekubali na kuna ambao
wamekubali, walokataa, wapo waliojihusisha, lakini kwa kauli rajihi kwamba inajuzu kwa dharura, hasa katika mausimu alhajj au katika siku hizi za Ramadhani. Kwa mwingine inakuwa tabu kwake sana kutaka kuilipa ile saumu.
ndio. Sawa sawa, nadhani madada zetu wameweza kuelewa swala hili. Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kuendelea na kipindi chetu.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi cha fiqh siyam ama fiqh ya funga. Iwapo nafungua runinga yako, tunaendelea kuangalia mambo ambayo yanatatiza watu katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yetu. Tumezungumzia masala ya vidonge Sheikh, akasema kuwa inajuzu, haina tatizo kwa sababu aghlabu ulama, ingawa wengine wamekataza, lakini jamhuri wengi wanasema kuwa inajuzu, haina tatizo yoyote. Sasa saa zingine mtu anaweza kuwa sehemu Sheikh, na hili linatokea sana, mtu anaweza kuwa sehemu asisikie muadhini. Kuna miji mingine msikiti ni mmoja tu mathalan, yani wasiokuwa Waislamu ni wengi, kwa hivyo mtu hasikii muadhini na yani hapati ile kujua yani muda wa kuanza kufunga upo na muda wa kuanza kufunga wa kufungua uko vipi. Huwa atafanyaje Sheikh?
Hizi masala kama haya wamezungumza baadhi ya fuqaha, wanazuoni wa kifiqhi na nini. Huyu mtu kwanza ajitahidi kiubinadamu yeye kama yeye kuuliza kwa simu. Unajua miji hii mimi siwezi kupata, sisikii adhana au habari, basi awe anauliza kabla hajaanza kwamba hapa, na kuuliza kwenyewe atauliza vipi? Nchi ya jirani ya pale, mkoa wa jirani ya pale, tarafa ya pale, wilaya ya karibu ya pale, ambapo haziwezi kuachana zile ile muda, kama sisi na Kigoma mbali mathalan.
Ndio.
Lakini kama yuko hapa aulize watu wa Morogoro, aulize kabla. Sasa atakwenda sambamba na mkoa uliokuwa na jirani naye, ndio nani yake itakuwa.
Sawa sawa. Okay. Hiyo ni muhimu sana, nadhani ameweza kuelewa. Sheikh, kuna nchi zingine na inatokea sana, kuna wakati huwa usiku ni mkubwa kuliko mchana na kuna wakati ambao mchana ni mkubwa kuliko usiku.
Na inafikia wakati mtu mchana pekee yake unakuwa na masaa 3 tu, usiku unakuwa na masaa 10 na masaa 21. Na bilaks kuna wakati mwingine mchana unakuwa mrefu, jua linabaki, usiku anakuwa na masaa 3 tu. Kama sasa huoni kama itakuwa umedhulumiwa dhulumiwa ama ni vipi, ama watafanyaje Sheikh? Na wale ambao wanafunga ama mchana ni masaa 2, mimi naona watu wote twendeni kule tukaangalia tunafanyaje Sheikh.
Kama nchi za Uingereza nadhani au nchi wengine wafunga masaa 18.
Ndio.
Kwa kweli kwa sheria ya Kiislamu hapana budi afunge, hawezi akala mchana.
Hakuna kukadiria, kwa sababu hata kuingia kazini kule masaa 8 ni masaa 8, hata kama usiku umekuwa mchana kiasi gani, yani wanaangalia masaa utakayofanya kazi. Kwa hivyo utakuwa kuna watu usiku bado wanaenda makazini kwa sababu ya ile kuwa ni usiku ni masaa makubwa ama mchana ni masaa mengi. Kwa hivyo hata kama mchana ni masaa mengi, lakini masaa yako uliyofanya kazi ukimaliza unakwenda zako nyumbani. Je, katika uwezi kukisia ukasema kufunga nayo pia ni masaa 12, kwa hivyo umalize 12, jua bado liko, pop mtu ana
Ndio hivyo naosema, kwa sheria yetu ya Kiislamu hawezi kula mchana namna itavyokuwa. Ikiwa kwao ni masaa 18 mchana mtupu, hawezi akasema hapa yani saa 7 pengine anaanza kula ya mchana kule kwa kufuata, la, anakwenda kufuatana na mwandamo wao na maeneo yao na hali zao na jiografia yao.
Ehe. Aha.
Hivyo ndio inavyokuwa. Kwa hivyo kama wanafunga mchana kwao kwa mwezi wa Ramadhani huu unaokuja au uliopita masaa 18 badili masaa ya 12, ndio hivyo hivyo, hawezi kula mchana, hairuhusiwi.
Subhanallah.
Manake ikiwa masaa 12, masaa 13, 14 bado ni mchana kwao, akasema ale, hapana, makosa.
Subhanallah. Tuko kwenye neema kwa sababu sio mchezo nchi kama hizo.
Nchi
Sasa bila aksi sasa, ikiwa masaa watu wanafunga 12, mtu anafunga masaa 5 tu, alafu pap magharibi imeingia, atafunga masaa 5 tu.
ni vile vile hata hasba mantiqatihi wa hasba naam, vile vile inavyokwenda usiku wao ni ule ule na mchana wao ni ule ule katika saumu yao.
Aha. No.
Labda saumu yao masaa 5, lakini sidhani, tunapiga mfano tu sidhani kama kuna dunia inaweza kuwa masaa 5 tu ndio usiku.
Ndio. Aha.
Lakini kama itatokea hivyo basi inshallah itakuwa anakwenda kutokana na hali ya nchi ya mchana sehemu ya kufunga, usiku ni magharibi kingia sehemu ya kufuturu na mambo mengine ya tarawehe na kila kitu.
Sawa sawa.
Asije akaiswali tarawehe saa 10 ya mchana.
Okay, nadhani watazamaji wameweza kuelewa hilo. Mtu akiwa amesafiri, tusema katika watu ambao wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhani ni mtu mgonjwa na mtu aliyesafiri. Sasa mtu akiwa amesafiri ataruhusiwa kula huko alipo ama atakula tu kwenye safari basi peke yake?
Katika safari tu, akifika katika ile nchi yeye kama ni msafiri, lakini atakaa pale labda siku 5, 6, 7, anafunga kama kawaida.
Haitwi msafiri
Yeye msafiri.
kwenye swala
Ule udhuru umepewa, udhuru wa muda maalumu, na ndio maana ikaitwa ruhusa. Wal akhdhu birrukhsa aula, yani tumesema kuchukulia ruhusa ni ile katika ile safari masaa yake labda 12 au masaa 7 au mpaka mwisho, ndio yale. Pamoja na hivyo, wanazuoni wakasema ikiwa safari ya raha afunge, safari ya mashaka ndiyo ya mashaka ya tabu na nini na nini na nini. Na hiyo ndio kauli ya jamhuri min alulama wasalaf wal khalaf, kwamba ile safari hizi zetu hapa, natoka hapa mpaka Dubai au natoka hapa nakwenda Hong Kong au wapi, mkayafu, ndege nzuri, natazama TV, natengua kiti nalala na hivi nasikiliza habari. Ile wanazuoni jamahiri min alulama wanasema kwamba ile bora afunge. Walokatani dhawahiri, Daudi Dhahiri na watu wake wasema kuchukua ruhusa ni lazima. Sikwambii huyu mtu hata ruhusa yenyewe imeshakwisha, yuko pale mjini, ile itakuwa
Taib Sheikh, kwa mtu kwa mfano akajiambia ama alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempatia neema na anajiweza na pesa zake, akawa anasafiri safiri. Yani mimi na Ramadhani napanga insha nitafunga Nitafunga siku 10 tu. Siku ya kwanza nasafiri, mwanzo naanza hapa hapa Tanzania, naenda Morogoro, sijui naenda Arusha, wapi Iringa, safari ndefu ndefu zile. Wapi ni ile. Yani almuhimu asipate, anafanya hivyo kusudi ili apate nafasi ya kula.
Inakuwa jibu lake liko pale pale, ataruhusiwa katika safari ya mashaka muda ule ule tu wa safari
Sasa yeye mtu akiwa anafanya kusudi ili ale, mimi bana acha niende Iringa, nikitoka Iringa niende wapi?
hii. Kwanza hiyo ni maasi, atakuwa anapata dhambi na ni maasi kwa sababu anafanya maksudi ya kuweza kula, na itaingia katika ile tuliosema kwamba mtu anaofanya maksudi kula akafungua maksudi. Hadithi imesema Mwenyezi Mungu hawezi kupokea saumu yake dahr, milele.
Subhanallah.
Naam.
Kwa hivyo watu wawe makini katika
Awe makini sana watu. Watu wamepewa mwanya na ruhusa wazitumie katika maeneo yale halisi tu, maeneo husika basi.
Sawa sawa Sheikh. Tunaendelea mbele. Kuna masala mazima ya mtu kufariki na ana deni anadaiwa. Mtu hajalipa siku 5, hajalipa siku ngapi, mara ghafla amefariki. Je, inakuwaje katika hizi siku ambazo anadaiwa na atafanyaje, ama ndo ataenda kuadhibiwa kwa sababu ya madeni haya?
Na hapa tunatoa mwito watu wengi wasikilize vizuri masala haya. Watu wengi wanawachanganya au wanajichanganya. Wako makundi mawili au watu wa aina mbili. Kuna mtu anaugua siku labda 10 kuanzia mwezi mosi labda au siku 20, alafu anapona. Akipona zile siku baadaye lazima zilipe.
Ndio.
Hakuzilipa, alipata uzima, anadaiwa siku 10 na akapona, hakuzilipa, akafa. Huyu sasa ni lazima wamfungie watu wake wazilipe zile siku. Unaona, ni lazima wamfungie watu wake wazilipe, na iko katika aina mbili. Wanaweza wakagawana, huyu mzee wetu anadaiwa siku 20, basi tukagawana sisi siku 5 5 au 2 2 au. Riwaya pili ya Abdullah bin Abbas, inawezekana chakula vile vile ukalisha, yani ile kilo kwa siku ndio tunaita kibaba, ingawa kibaba ya kilo kasoro, lakini ndio kilo, kujiondoa ile wasiwasi.
Ukalisha. Ndio, ndio, ndio.
Hizi nani? Huyu ni mtu mmoja ambaye alifanya uzembe, lakini kuna mtu kaumwa mwanzo mpaka mwisho hakupata nafuu akafa, yule hana deni. Kwa yule hana deni. Hii nikisema maeneo mawili watu wanachanganya hapa. Huyu kaumwa mpaka Ramadhani imekwisha, anaumwa, baadaye akaja kufa Shawwal, mfungo mosi mfungo pili, hakupata pumzi ya kuweza kunani.
Kabisa. Ndio.
Huyu hana deni, alikuwa mgonjwa moja kwa moja, lakini yule mwanzo aliwahi kupata uzima.
Sawa sawa. Kwa hivyo yule wa mwanzo yule ndo ata nini, na ni lazima wawe ni watoto pekee, kama mtu yoyote ana
Yule mwanzo akaribu yote tu, jamaa, ndugu, hata rafiki,
rafiki, mtu yoyote ambaye anaweza kusimamia deni hili,
mtu yote kama hana wa akaribu, yani mtoto nani, basi hata marafiki.
na haijaweka kuwa ni mwanamume ni mwanamke.
Lakini haina tofauti ya mwanamke na mwanamume, lakini kwanza wanapewa wale waratha nafasi ya kwanza, warithini yani.
Sawa sawa Sheikh, umeeleweka. Mpenzi mtazamaji, naam.
Je, kama lakini hana warithini kabisa, hana nani, basi baitul mali muslimin, hazina itachukua jukumu la kulipa ile nani fidia.
Itachukua jukumu hili. Sawa sawa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mema yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Nikushukuru ambaye umetenga muda wako kwa ajili ya kufuatilizia kipindi hiki. Allah kujaze kheri. Tukutane kesho insha Allah mida kama hii kwa ajili ya kuzungumzia mambo mengi yanayohusiana na funga. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema, kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.